Nasema unatakiwa ufinywe walau kidogo, na ni kweli wanapokufinya, ni kweli panafinyika kiasi cha wengine kuogopea mbali, kulalamika ama kujieleza wanapoumizwa. Ni nani atakayeingilia kati? Mifumo yote wanayo wenyewe, ni Mungu tu anatakiwa kuingilia kati kwa sababu ya uonevu. Nami najua hata nyamaza hata milele. Ndio maana nasema Yesu anarudi. Amen. Yesu anarudi jamani. Amen. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ameona kilio cha watu wake. Ameona mateso ya watu wake. Tanzania, Afrika, narudi, narudi yawe. Barikiwa wenda nitakuwa nimetangulia, hata kama watasema nimepigwa na Mungu, lakini Yesu kulipa kisasi kwa niaba ya watu wake, kuganga watu wake.
Au ni Mungu wa Kiislamu, yoyote Mungu yoyote ambaye unamjua ni Mungu. Hata kama wewe Rais Samia na Kassim Majaliwa, sisi ni Waislamu, huyo Mungu ambaye unamtaja sisi hatumjui. Mungu yoyote, mbele ya Mungu yoyote sisi hatuna hatia, na mbele ya kiongozi yoyote hatuna hatia. Hata kama mbele ya msajili wa jumuiya za kijamii tutaonekana kwamba tuna hatia kwa sababu tu hatukumpa rushwa ila tusajili. Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote ulimwenguni na ambaye umepata nafasi tena wakati huu kuweza kunisikiliza katika klipu hii. Leo nataka niongee tu kwa uchache sana ya kwamba hakimu ambaye utahukumu kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile ambayo tuko tunaisubiria hukumu yake ya ni hakimu na mahakama ambayo itakuja kuingia kwenye historia, historia ngumu au historia kubwa. Yaani ikiwa utatoa maamuzi ya kwamba tumeshindwa, utaingia kwenye historia kubwa au historia ngumu. Ikiwa utatoa hukumu ya kwamba tumeshinda, bado utaingia kwenye historia. Kwa hiyo ni wewe kuchagua, kwa sababu Mungu ashaimwambia Kaini ya kwamba Kaini, mbele yako imewekwa dhambi, nawe unatakiwa uishinde. Kwa hiyo mbele yako hakimu, kwani imewekwa hiyo kesi, nawe unatakiwa uishinde, nawe unatakiwa uishinde kwa hekima yoyote, kwa kujihatarisha kokote, kwa namna yoyote ya kuhatarisha uhai wako au cheo chako, lazima hiyo dhambi uishinde. Kwa nini naongea maneno haya? Kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa wapewe pongezi na tuzo. Yaani ni mchungaji anatakiwa apewe pongezi na tuzo na kufanyiwa sherehe kubwa sana kwa sababu ya vile ambavyo ameweza kutuliza watu, ameweza kutuliza mioyo ya wazazi ya watu ambao tulikuwa tumeshindikana, ameweza kutuliza mioyo ya wazazi ambao watu mama zetu wamekata tamaa ya kuishi. Ulikuwa ukiona wazazi wetu ni watu ambao walikuwa hawana matumaini yoyote juu ya tabia ambayo tulikuwa nazo, kwamba yuko wakati ambapo watakuwa wao wakiongea na sisi tunakuwa tukiwasikiliza. Lakini leo hii amekuwa faraja ya wazazi wengi, wazazi wengi wa airport ambao watoto wao walikuwa wameshindikana kabisa na wazazi wao walikuwa wamekata tamaa ya kuishi juu ya shida za uvuta bangi, za utumiaji wa madawa ya kulevya ya watoto wao, lakini yeye amefanyika kuwa sababu ya wao kusaidika. Amekuwa sababu ya watu wengi kuanza kufanya kazi na kutoka katika zile hali za uvivu na kumwamini katika Mungu, kuendelea kuomba tu kwa Mungu atafanya mwenyewe, Bwana atafanya mwenyewe. Maarifa na akili vimeonekana, uvaaji wetu uko wazi, maisha yetu yako wazi. Sio watu ambao wanaweza kutushuhudia kwenye dhambi kirahisi, sio watu ambao wanaweza kutushuhudia kwenye uovu wowote kirahisi. Ukikagua simu zetu, ukikagua simu zetu, wengi ambao tunasali hapa, sio rahisi kutukuta na uovu wowote. Sio rahisi kutukuta na wanawake, sio rahisi kutukuta na wanaume, sio haiwezekani kwanza ukatukuta na tunakunywa pombe, au haiwezekani kwanza ukatukuta kwenye umalaya. Kwa ni kitu ambacho anatakiwa apewe pongezi. Kwa hiyo hakimu ambaye utahukumu kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile ni hakimu ambaye utaingia Kwenye historia, yani historia ya milele, yani hukumu utakavyohukumu, hukumu kwa sura yoyote, hukumu kwa namna yoyote, yani hukumu tushinde, bado utaingia kwenye historia. Wewe na familia yako yote, yani itafuatiliwa wewe na familia yako yote, majina yako yote matatu yataingia kwenye historia. Ikiwa utahukumu tumeshindwa, na kwamba kanisa letu kwa sababu tu tumeacha kujizini, tumeacha umalaya, tumeacha bangi bila kibali cha serikali, ukaamua tuhukumu ya kwamba tumeshindwa, tumeacha umalaya, tumeacha bangi, tumeacha wizi, tumeacha rushwa kwa sababu tu hatuna kibali cha serikali ambacho hatujapewa na msajili ambaye tumefuatilia, tumempelekea nyaraka kwa sababu tu ya malengo yake binafsi, amekataa kutusajilia. Kwa hilo kosa unaamua kutuhukumu ya kwamba tumeshindwa, bado utaingia kwenye historia ngumu na historia ya milele, wewe na familia yako yote. Na tunamwamini Mungu ya kwamba ikiwa tu hatutatendewa haki, basi yuko Mungu ambaye tunaamini atakuja, atalipa kisasi. Atakuja tu atalipa kisasi kuanzia wewe, familia yako, watoto wako, mke wako, wazazi wako, dada zako, kaka zako, wote atalipa kisasi, atalipa tu, atalipa kisasi, atalipa kisasi. Ya, atalipa kisasi. Namwamini huyo Mungu ya kwamba atalipa kisasi kuanzia kwa watoto wako, kuanzia kwa ndugu zako. Sio kwamba hatutishii, ni maneno ambayo nakusomea hapa katika Danieli 6. Wewe nikusomea hapo, sema mbona unaongea maneno ya kutisha mtandaoni? Ah, mimi simtishii mtu. Sasa watu mfungulie kesi Andrew Kantimbo. Watu mfungulie kesi, anaongea maneno ya kutisha. Mimi simtishi mtu. Mimi naongea kwa sababu Biblia imetukataza, imetuagiza. Ngoja nisome kwanza Daniel 6 hapa. Nitasoma na ule mstari wa 21 kwanza nianzie. Ndipo Daniel akamwambia mfalme, e mfalme uishi milele. Ngoja nianzie 20 ili tuelewane vizuri. Naye mfalme alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Hapa ni wale watu ambao walikuwa na hila, wakaenda wakamfungulia kesi Danieli kwamba huyu anaabudu Mungu wake bila kibali, huyu anaenda kuomba, anaenda kufanya ibada zake kila siku mara tatu bila kuwa na kibali cha serikali cha kwako mfalme. Wakaamua na wao wakamfungulia kesi kama hii ambayo umetufungulia sisi, na kwamba tumeacha kuzini, tumeacha zinaa, tumeacha wanawake, tumeacha wanaume ambao ulikuwa ni umalaya na ukahaba, tumeamua kuacha na kuanza kuvaa nguo za kujisitiri bila kuwa na kibali cha serikali. Na wao hao wakuu wa wilaya na maliwali wengine walienda kumshtaki Daniel kwa hilo kosa. Akamwambia mfalme huyu ameenda kuabudu kinyume na taratibu ambazo tumeweka sisi, lakini anaomba Mungu amuumize yoyote, amuibie yoyote, amlalii mtu yoyote, amtegemee mtu yoyote, sio muhitaji, hana maisha ya shida, sio mtu ambaye analeta fujo kwenye jamii, ni mtu ambaye analeta ustawi na maendeleo kwenye jamii, ijapokuwa tu analeta maendeleo na ustawi bila kuwa na kibali. Na wao wakamfungulia kesi na wakawa sababu ya Danieli kutupwa kwenye tundu la simba. Sikia sasa, baada ya Danieli kukaa ule usiku mzima kwenye tundu la simba, mfalme Dario akaenda kumwangalia na akaongea maneno haya. Naye alipolikaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Daniel, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, wale simba hawakuweza kumla. Ndipo Daniel akamwambia mfalme, e mfalme uishi milele, Mungu wangu amemtuma malaika yake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno lolote. Ndiyo maneno ambayo sisi tunaongea kwamba mbele ya Mungu sisi hatuna hatia yoyote. Mbele ya Mungu aliye hai, Mungu yoyote, awe ni Mungu wa Kihindi, awe ni Mungu wa Kiislamu, yoyote, Mungu yoyote ambaye unamjua ni Mungu. Hata kama wewe Rais Samia na Kassim Majaliwa, sisi ni Waislamu, huyo Mungu ambaye unamtaja sisi hatumjui. Mungu yoyote, mbele ya Mungu yoyote sisi hatuna hatia, na mbele ya kiongozi yoyote hatuna hatia. Hata kama mbele ya msajili wa jumuiya za kijamii tutaonekana kwamba tuna hatia kwa sababu tu hatukumpa rushwa ila tusajili. Hayo tu, kwa ajili ya hiyo hatutakubali tumfurahishe yeye na tumkosee Mungu. Kwa hiyo mbele ya kiongozi yoyote hatuna hatia, mbele ya Mungu yoyote hatuna hatia, na tunamwamini huyo Mungu anaweza akatuokoa. Lakini sikia wale watu ambao wote walishiriki ule mnyororo wa kumtengenezea kesi Daniel.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana katika mwili wake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru. Sikia sasa, hukumu ikaanza kupita baada ya wale watu kumtengenezea kizangazanga na kizungumkuti Daniel. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Daniel na kuwatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Wale wote ambao walimshtaki Daniel wakaletwa wao na watoto wao, wao na wake zao, wakaletwa nao wakatupwa kwenye lile tundu la simba. Tunajua tu ya kwamba yuko Mungu ambaye hata kama nyie mahakama ziko upande wenu, DPP yuko upande wenu, na viongozi na mapolisi na mahakama na magereza vyote viko upande wenu. Tunajua hakimu, hata kama utakuwa umepewa posho ya namna yoyote, hata kama utakuwa umeahidiwa posho ya namna yoyote, ikiwa tu umepewa posho, ikiwa kwa namna yoyote utakavyohukumu hii kesi, bado utaingia kwenye historia ngumu. Na kama tu utatoa hukumu kwa sababu tu utaamua tuambatanishe na hatia ambayo na wewe utakuwa ushikamane na watu ambao wako kinyume na haki, wako kinyume cha Mungu, tunaamini tu yuko Mungu atakayepita kuhukumu, atakayewalipa kisasi. Ikiwa tu mtatenda uovu na ukahukumu hukumu ya sisi kushindwa, kwa sababu tumeacha umalaya bila ruksa yenu, sababu tumeacha malaya bila kumpa rushwa msajili wa jumuiya za kijamii kumpa rushwa, sababu mchungaji wetu alipoenda pale wakamwambia ajiongeze tu apite kwa mhasibu. Sasa sisi kutoa rushwa ni dhambi na ni uovu ambao hatuwezi kuufanya. Kwa hiyo tu kama utaamua tu hukumu ya kwamba tumeshindwa kwa sababu tu tulikataa kumpa rushwa msajili wa jumuiya za kijamii, basi tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye husimama na watu wenye haki, na huyo Mungu atakuja atalipia kisasi, hata kama utaona ya kwamba hatari ya kazi yako. Sikia maandiko haya. Sasa mimi mchungaji nakupenda sana, lakini sasa kibarua, achana na kibarua, wewe tenda haki, wewe achana na kibarua, uwe tayari hata kuacha hiyo kazi. Uwe tayari hata kuacha hiyo kazi, lakini utaingia kwenye historia ngumu ya milele. Yaani ikiwa utahukumu tumeshindwa, bado utaingia kwenye historia ya milele. Ikiwa utahukumu ya kwamba tumeshinda, bado utaingia kwenye historia ya milele. Yaani jina lako wewe na watoto zako itakuwa ni jina ambalo halita, yaani hukumu yoyote utakayoitoa hapa kuanzia ndani ya hizi siku nazoongea mpaka huko mbele milele na milele yote, jina lako ni moja kati ya jina ambalo halitakuja kutoka kwenye vitabu vya kihistoria vyovyote ambavyo vinaweza vije viandikwe, kwa sababu ya yale maisha ambayo tumeendelea nayo. Ukihukumu tumeshinda, bado jina lako litakuwa likikumbukwa milele. Ukihukumu tumeshindwa, bado jina lako litabaki kwenye historia ya watu ambao walishiriki uovu mchana kweupe, walimbadili Mungu kuwa shetani mchana kweupe, walishirikiana kupiga matarumbeta ya kwamba shetani ndo Mungu na uovu ndo haki. Sikia maandiko haya katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana, kati namalizia hapa nikusomee. Uwe tayari hata kuacha hiyo kazi kwa sababu ya haki. Sikia katika ile 3 mstari wa 16 anasema hivi: katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa sababu yeye Mungu aliutoa uhai kwa ajili yetu, na sisi imetupasa tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, sio kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya hao ndugu, kwa ajili ya hao ndugu ambao ni watu wa haki. Kama yeye Mungu alitupenda sisi, na sisi kama tunawapenda watu wengine, basi imetupasa sisi tuwe tayari. Kama Biblia imeagiza tutoe uhai, je, kicheo kikazi cha uhakimu, kikazi tu cha uhakimu wa ngazi ya wilaya, hicho si zaidi sana kwamba hicho ndo tukitupilia mbali zaidi tu kwa sababu ya haki? Kwa kama Biblia kwa sababu ya haki imetuagiza tutoe hata uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, je, kwa sababu ya haki? Mimi nakushauri hakimu ambaye utahukumu kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile, kesi yenye shtaka la kuendesha huduma bila kusajiliwa, kesi ya shtaka la kuendesha huduma bila kusajiliwa, na kushauri tu, ushauri tu wa upendo mwingi sana ya kwamba hukumu kwa haki, hukumu kwa haki, kwa sababu sisi tu shtaka ambalo tumeletewa pale mahakamani kwa sababu tu hatukujiongeza, yaani ilibidi tushtakiwe hivyo, kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anashtakiwa kwa shtaka la kutokumpa rushwa msajili wa jumuiya za kijamii.
Kwa sababu walivyoenda pale wakaambia tu jiongezeni, piteni kwa mhasibu. Kwa hiyo shtaka lake libidi liwe ni shtaka la kwamba mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anashtakiwa kwa shtaka la kuto kumpa rushwa msajili wa jumuiya za kijamii. Kwa hiyo hukumu kwa haki tu, kama Biblia imetuagiza ya kwamba tuwe tayari kutoa uhai wetu. Mimi naamini sana ya kwamba kikazi cha uhakimu ni kitu dhaifu sana kuliko uhai. Ni kitu dhaifu sana, ni kitu kidogo sana kuliko uhai. Kama Biblia imetaka hata uhai tuutoe, je, zaidi sana kazi zetu? Je, zaidi sana mali na vitu tulivyo navyo? Basi mali na vitu tulivyo navyo inabidi tuvitoe kwanza badala ya uhai. Kwa hiyo hukumu kwa haki, wewe simama na haki tu. Yangu alikuwa ni hayo machache. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tazama, hii ndio maana ya neno Maranatha. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule mtoto wake aliyefiwa, aliyekufa, aliyefariki. Ni heri mtu yule anayesumbuliwa mahakamani, ni heri mtu yule anayebambikiziwa kesi, ni heri mtu yule anayesumbuliwa polisi wa Kinendu Kantimbo tangu sasa, kwa maana mhukumu wa haki yu karibu kuja. Amen.